Yes, kaka.
Mimi naitwa Hasbidan kutoka HBTV. Swali langu linaenda straight kwa Wema. Wakati anapata hii project mpya, na imani kwamba ameangalia vitu vingi, aidha kazi zake kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, especially Nigeria na nchi zingine, lakini pia kitu kingine ni mkwanja ambao utaingia kwenye mfuko wa Wema. Nachokiamini ni kwamba kuna pesa kadhaa ambayo utakuwa umeipokea kulingana na hii project. Unawaaminisha watu vipi ya kwamba Bongo Movie inalipa, ndio maana hata Ogere wamekuja kwangu, iwapo kama kuna baadhi ya maneno yanaendelea mitandaoni ya kwamba Wema anachukua matangazo ya waganga, Wema anafanya nini, hii inakuja na picha gani kwako na kwa watu ambao wanatamani kuingia kwenye industry?
Okay.
Naomba alijibu manager wangu.
Narudia tena, tusingekuwa na sababu ya kukaa hapa kuweza kuwaletea kitu ambacho ni mediocre. Okay? Biashara moja haiwezi kuathiri biashara nyingine. Na naomba pia nisisitize kwenye hilo kwamba akaunti ya Instagram ni akaunti ya Wema Sepetu. Wema sio duka, ile sio duka, sio ofisi kwamba unaweza kaenda pale kwamba labda ni ofisi fulani. Ni akaunti yake, ni kama akaunti yangu Max Rioba. Kesho naweza nikampost mtoto wangu, kesho kutwa nikapost kitu kingine. Sio, umenielewa? Kwa hiyo chochote ambacho amekuwa akikifanya haina maana kwamba oh, sasa inabidi hata mikataba yake iwe ya chini kiasi hicho. Sio, unanielewa? Na labda niliclarify hilo. Si kweli kwamba, nafikiri pia mmeona wenyewe kwa sababu ile account haiko private. Hivyo vitu vinaendelea kuwepo.
Na pia labda tu ni
Ngoja kidogo itaendelea. Hivyo vitu si havipo. Sawa. Ilikuwa ni phase ambayo alikuwa ameamua na akasema jamani, na alitangaza.
na nilitangaza actually, nikasema kwamba hii ni offer. Sasa kama okay fine, kama mtu nimesema kwamba offer kwa wafanyabiashara, let me just justify that.
Yeah, you can't choose wafanyabiashara.
Na wafanyabiashara waliokuwa wanakuja kuni approach mimi, wengi wao ndo walikuwa biashara zao ni hizo. Hivi kweli unamwambia kwa sababu wewe ni mganga basi sitaki? No, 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 no. Na nilishasema kwamba kwa wafanyabiashara wote. Na pia nilikuwa sio waganga tu peke yake jamani. Nimeposti biashara nyingi sana, lakini tu waganga ndo walikuwa wengi. Nisikatai. Na waganga walikuwa wengi, yani ninavyokuambieni walikuwa ni wanamiminika. Kuna muda hata una post wao wenyewe Instagram wanafuta post kwa sababu wanasema kwamba oh, sijui labda post imeshaweka sijui iko imekiuka maadili sijui guidelines na nini. Lakini sasa ndio hivyo, mteja mfalme kwa kipindi hicho cha mwezi mzima nilichokuwa nimesema kwamba ninatoa offer, waganga ndio waliokuwa wanamiminika jamani, nitafanya nini?
Kwa hiyo tumelijibu swali lako.
Pengine labda
So, sorry.
Naomba kwanza naomba tuelewane hivi. Number one, tunaongea kuhusu mkataba wa Wema na Ogere. Let's stick to the point.
Sasa hivi tumeshahama kwenye
This is paid for. This is paid for that. For particularly that. Stick to the points. Next.
Sawa, ningependa kufahamu Ogele ni mkataba wa muda gani? Na pia utakufunga kufanya kazi nyingine za kuigiza?
Hapana. No, hapana. Hawezi kunifunga kufanya na ni mkataba wa kwa sasa hivi ni kwa sababu ya hiyo movie ya Bodies of Influence. Kwa hiyo hawezi kunifunga kufanya kazi zangu nyingine zozote.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Any other question?
Hapana, walikuwa wanataka mambo ya waganga.
Naam?
Tulitaka kujua tu kama umenufaika kwa namna moja ama nyingine.
Unasema?
Of course lazima ninufaike. Sasa ningekuwa niko hapa.
umenufaika na matangazo ya waganga.
Yaani kwamba kunufaika na matangazo ya waganga au kunufaika na Ogele.
Hapa kaka.
Mimi najua Ogele.
Tunaongea kuhusu Ogere.
Ogele nimenufaika.
Yeah.
Kwa matangazo ya waganga hiyo ilikuwa ni offer. Kwa hiyo kunufaika siwezi kusema sana au vyovyote.
Samani, kulikuwa kuna swali mtu ameuliza kwamba Ogele ni platform ndogo, subscribers wachache na nini. So Ogele, yes, ni mpya 2019 to now, bado ni mpya, lakini our growth is, yeah, nywele.
Nywele hizi.